Nilikuwa star kabla yake, mnamsifia mtu ameshakufa. Ni maneno ya Ray Kigosi ambapo anadai kwamba mimi nilikuwa star kabla ya Kanumba. Kizazi cha Instagram kinamfahamu Kanumba baada ya kufariki, halafu kumsifia mtu ameshafariki haisaidii kitu, tumwache apumzike. Ni maneno ya Ray Kigosi ambaye anadai kwamba kabla ya watu kumfahamu Kanumba, yeye ndo alikuwa star, kwa kuwa yeye ndiyo ambaye aliweza kumuita hata marehemu Steven Kanumba wakati anatoka Maendeleo, akamuita Kaole ambacho ni chuo cha sanaa cha Bagamoyo, ambapo anadai kwamba aliweza kumchukua Kanumba na baadaye akamweka kwenye filamu yake inayojulikana kama Johari ambayo wengi walimfahamu, huku akiwaambia kwamba ukiwauliza kizazi cha sasa ambacho ni kizazi cha Instagram basi hawezi kumjibu, hawezi kumfahamu kwa kuwa wao wale wa zamani walikuwa wanatumia sana BBM, BlackBerry Messenger ndio walikuwa wanamfahamu, ila hawa kizazi cha Instagram wanamfahamu Kanumba, tena wamemfahamu Steven Kanumba na baada ya kufariki, sio kabla, kwa kuwa nyuma walikuwa hawamfahamu na kwa nyuma yeye ndio alikuwa star. Hivyo kwa hiyo sio vizuri kumsifia mtu ambaye ameshatangulia mbele za haki apumzike, huku wengi kidai kwamba pengine Ray Kigosi anataka kizazi cha Instagram kiweze kuwa kinamsifia yeye tu, lakini kwa upande wake anadai kwamba watu wanavyodai kwamba Steven Kanumba alifariki na Bongo Movie yake, hapana, sio kweli, kwa kuwa yeye alikuwa ni maarufu kabla ya Steven Kanumba, ndiye alimweza kumuita, alafu akaingia wote kwenye movie au filamu ambayo ilikuwa inajulikana kama Johari, na ndio maana walishindwa kumfahamu yeye kabla, kwa kuwa hakukuwa na Instagram, ila wamekuja kumfahamu Kanumba kwa kuwa kulikuwa tayari kuna Instagram, hivyo ilikuwa ni rahisi kumfahamu Kanumba kuliko yeye Ray Kigosi, huku akidai kwamba basi sio shida, wamwache apumzike Steven Kanumba ili aweze apumzike kwa amani, waache kumsifia wakati ameshafariki, alizungumza Ray Kigosi.